Tunduma Sekondari safi. Safi. Wahitimu wetu wa kidato cha nne safi eh? Safi. Ndugu wazazi, wageni wetu waalikwa waliopo hapa, wanafunzi wa shule ya Tunduma Sekondari, wageni waalikwa waliopo meza kuu, ndugu mgeni rasmi, mimi kwa majina naitwa Janus Bernard MFAUME, ni katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Momba, lakini kwa sasa ndiye ninayekaimu mkoa wa Songwe. Ninawapongeza sana wazazi kwa kutuamini shule zetu za wazazi na kutupatia watoto wenu tuwalee, lakini hasa hasa kwa kipekee niendelee kuwapongeza watoto wetu ambao leo wametupatia fursa ya kukusanyika mahali hapa. Inaweza kuwa ni siku ya kipekee sana na ya kihistoria kwao, kwamba sasa wao kwa dhamiri yao njema ya kuvumilia kuanzia kidato cha kwanza mpaka leo wamefika cha nne, sasa wanakwenda kuhitimu. Sisi la kwetu kwenu ni maombi. Tunaendelea kuwaombea kama alivyozungumza pasta hapa, ili Mungu awafanyikishe mpaka hatua ya mwisho malize salama, na tunaamini mtamaliza salama. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, kati ya miongoni mwa jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina jumuiya ya vijana, kina jumuiya ya wanawake, lakini pia kina jumuiya ya wazazi. Na jumuiya ya wazazi ndiyo jumuiya iliyopewa dhamana ya kusimamia, kushauri na kufuatilia masuala yote yanayohusu elimu, malezi, afya, mazingira pamoja na utamaduni. Na katika kulienzi hilo, jumuiya hii iliamua kufanya kwa vitendo kwa kushirikiana na wazazi wa Kitanzania kujenga shule za jumuiya ya wazazi maeneo mbalimbali nchini. Lengo likiwa ni kuhakikisha inachagiza kasi ya kuwatengeneza Watanzania kwenye ulimwengu wa ushindani wa kitaaluma, ili kuhakikisha Watanzania wanahudumiwa na wasomi kama ambavyo ulimwengu unatutaka kwa sasa. Tumeendelea kuwa na shule hizi ni za muda mrefu toka mwaka 1955 tukiwa na Tanzania Parents Association TAPA. Lengo kubwa lilikuwa ni kuandaa Watanzania kwa ajili ya kushika nafasi za uongozi baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo mimi ninaendelea kuwapongeza na kuwashukuru wazazi ambao mmekuwa mkituamini na kutuletea watoto kwenye jumuiya hii ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi mkoa wa Songwe inazo shule tano. Tunayo shule yetu ya wazazi Mkwajuni, ina kidato cha kwanza mpaka cha sita. Lakini pia tunazo shule mbili zinapatikana wilaya ya Mbozi. Tuna shule ya Iyula Sekondari na tuna shule ya Isansa. Lakini kwa wilaya yetu ya Momba tunazo shule mbili. Tuna shule hii ya Tunduma Sekondari inayopatikana katika halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini pia tunayo shule ya Kamsamba Sekondari. Shule hii inapatikana halmashauri ya Momba kule chini bondeni. Na kwa kweli shule hizi zimekuwa ni shule ambazo hata kiwango chake cha ada kinaendana na mazingira kabisa ya uchumi wa Tanzania. Na tunajipanga kuhakikisha tunatoa elimu bora, tunatoa malezi bora na tunalea watoto wetu kizalendo. Nyinyi ni mashahidi, mmeona shule yetu ya Tunduma Sekondari kwa mwaka wa masomo uliopita tuliwaaga vijana wetu hapa, lakini tuna rekodi ya kupeleka vijana karibuni 17 ambao wamekwenda kuanza kidato cha tano na wengine wamekwenda vyuo vya kati. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa shule zetu mpya ambazo zimefunguliwa kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Tumepeleka watoto pale shule ya Mama Samia, tumepeleka watoto pia kutoka hapa Tunduma Sekondari. Kwa hiyo dhamiri yetu ni kuhakikisha tunawasaidia watoto wetu kufikia ndoto zao. Wazazi tunaendelea kuwatia moyo, muamini kabisa kwamba jumuiya ya wazazi inajipanga na iko tayari kuendelea kuwasimamia watoto wenu kimaadili na kuhakikisha wanafikia ndoto zao. Mnaweza kusikia mengi, mnaweza kuyaona mengi huko nje, lakini sisi msimamo wetu na dhamiri yetu ni hiyo, na hasa kubwa ni maadili.
Mnajua kabisa kwamba ulimwengu tulionao wa sasa una changamoto za kimaadili. Utamaduni unabadilika nchi na nchi, mambo yamekuwa mengi. Tuna masuala ya ndoa za jinsia moja, tuna masuala ya ukatili wa kijinsia, mambo yamekuwa mengi kweli kweli ambayo yanakinzana na namna ya tamaduni zetu kama Watanzania. Lakini sisi jumuiya ya wazazi tunalisimamia hilo kuhakikisha watoto wetu wanalelewa katika misingi ya maadili mema, uzalendo wa Kitanzania na kumcha Mwenyezi Mungu. Na hilo mmeliona, shule yetu inao viongozi wa dini ambao tumewapa dhamana ya kutusaidia kwenye malezi ya watoto wetu.